Ya sekondari ya Chang'ombe inayotokea wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule zilizoshiriki Uwezo Award mwaka 2018 na kufanya vizuri sana. Mradi huu unaratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Great Hope Foundation, ambapo huendeshwa kwa njia ya mashindano baina ya wanafunzi ambao hubuni miradi yenye mguso chanya kwa jamii inayowazunguka pamoja na kuitekeleza. Kwa mwaka 2018, shule 100 za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani zilishiriki katika mradi huu wa Uwezo Award, na shule ya sekondari ya Chang'ombe Demonstration ikashika nafasi ya 10 na kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, kati ya shule zote 100 zilizoshiriki. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Katika mradi wetu wa Uwezo Award mwaka 2018 ulikuwa unahusu environmental conservation, lakini kutokana na ukubwa wa Uwezo Awards tulihitaji kufanya kitu ambacho kingeweza kugusa jamii zaidi, sio tu hapa shuleni lakini na nje ya shule yetu. Kwa hiyo tuliamua kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Kurasini, na tuliwapa mahitaji mbalimbali, kwa mfano vyakula kama vile mchele, unga, sabuni na kadhalika. Lakini pia tulikaa nao tukawa tunabadilishana nao mawazo, kuwapa hope. Tuliamua kuchagua mradi wa kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima kwamba tulihitaji kufanya kitu ambacho kingekuwa na impact kubwa zaidi katika jamii yetu.
Tulipata fedha kupitia miradi mbalimbali ambayo tulikuwa tukifanya hapa shuleni, na miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, tulianzisha bonanza, na katika hilo bonanza tulialika shule za jirani na shule yetu ya Chang'ombe ambazo ni ilikuwa Jitegemee na Kibasila. Ili kuingia katika hilo bonanza, shule hizo zilitakiwa kuchangia kiasi fulani cha fedha. Pili, tulianzisha bustani ambapo tulikuwa tunalima mboga mboga. Mboga mboga hizo ambazo zilikuwa zikilimwa zilikuwa zikiuzwa kwa walimu wetu hapa shuleni. Hivyo tulikuwa tunapata fedha kupitia njia hiyo. Pia tulikuwa tukitengeneza mifuko ya makaratasi ambayo tulikuwa tukiuza kwa wapishi pale kantini ambao walikuwa wanafanya kama vifungashio.
Na pia tukafungua mradi mwingine wa sabuni. Kupitia hiyo faida tuliyoipata, tuliweza kununua bidhaa ambazo zinahitajika kutengenezea sabuni. Tulinunua tukatengeneza sabuni na tukauza miongoni mwa wanafunzi, walimu na pia kwa shule kwa ajili ya kusafishia vyooni na sehemu nyingine.
Pia tulikuwa tunatengeneza mkaa kwa kutumia makaratasi ambao yalikuwa ni kama uchafu baada ya mifuko ya karatasi kutumika. Hivyo huo mkaa tulikuwa tunauza na kupata pesa. Pia tulianzisha bustani ambao tulikuwa tunauza maua. Hayo maua walikuwa wananunua wanafunzi hapa shuleni waenda kusoma kwa vitendo ama walikuwa waenda kufanyia practical. Kupitia miradi hiyo tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 300,000 na hivyo kukamilisha mpango wetu wa kwenda kuona watoto yatima katika kituo cha Kurasini.
Ni changamoto zipi ambazo wanafunzi hawa wa Chang'ombe walikumbana nazo katika kukamilisha mradi huu?
Kwa mradi wetu wa Uwezo Award wa mwaka 2018 tulikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo participation ya wanafunzi. Kama mnavyojua, wanafunzi tuna ushawishi kwa marafiki na watu wengine. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki, yani watu walikuwa wanakuja, tunashiriki, baadaye wanajitoa. Pia jinsi ya kukusanya evidence tulikuwa tunashindwa kwa sababu mara nyingi hivyo vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya vilikuwa vinafanyika katikati ya wiki, yani siku za shule. Kwa hiyo jinsi ya kuchukua evidence tulikuwa tunashindwa. Watu tulikuwa tunatakiwa kuchukua videos au picha, inatakiwa tutumie simu au cameras, tunashindwa kuja navyo kupiga picha au kurekodi. Kwa hiyo evidence nyingi tulikuwa tunazipoteza au kuweka ushahidi, tulifanya vitu hivi, tukatekeleza hivi, vikaendelea hivi. Tulikuwa tunashindwa kukusanya evidence kwa sababu tuko shuleni, wanafunzi tunakatazwa kuja na simu, na kipindi tuna conduct vitu vyetu, walimu walezi utakuta hawapo shuleni, au ile kwenda kumwomba mwalimu simu haikuwa rahisi kuwashawishi walimu Kuchukua simu zao na kuchukua evidence ambazo sisi tulikuwa tunahitaji. Sadu ndo alitusaidia kwa ukaribu wake na uelewa, akatusaidia tukaweza kurekodi matukio machache ambayo tumeweza kuyaonyesha na picha chache ambazo tumeweza kuzionyesha za vitu ambavyo tulikuwa tunavirekodi na kuvichukua.
Tuliposikia kwamba tumeshinda katika Uwezo Awards, tulijiona kwamba tunaweza kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukubalika katika jamii. Kama tuliweza kufanya hiki, pia tunaweza kufanya vingine vingi ambavyo vinaweza kuwa vikakubalika katika jamii na vikaweza kuwasaidia wanajamii kwa ujumla.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia mradi huu?
Nilichojifunza kwa kushiriki kwangu katika Uwezo Award mwaka 2018 ni kwamba ilinipa hamasa ya kuwajibika, na kwa kile ambacho kidogo ambacho ningeweza kukifanya kingekuwa na athari chanya zaidi katika jamii yangu.
Jambo kubwa zaidi ni kuweza kusimama na kuleta mabadiliko chanya katika jamii ya shuleni yangu na pia nje ya shule, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti kwamba tulienda nje na kutembelea vijana mbalimbali na kusaidia. Pia ndani ya shule tuliweza kuonesha wanafunzi wenzetu kwamba tuna uwezo wa kusimama sisi kama vijana na kufanya mambo na tukaleta mabadiliko katika maeneo ambayo tunaishi.
Nimejifunza kwamba katika jamii kuna watu wanakumbana na shida mbalimbali, na mimi kama mwanafunzi nina uwezo wa kutatua hayo matatizo ama nina nafasi katika kutatua matatizo yanayowakumba. Kwa mfano, tulienda katika kituo cha watoto yatima Kurasini, nilijua kwamba kuna watoto hawapati mahitaji yao vizuri, lakini mimi kupitia kidogo nilichonacho nina uwezo wa kuwasaidia na wakafanikiwa kupata mahitaji yao.
Nimejifunza kwanza kushirikiana ni muhimu, kwa sababu ule ushirikiano ambao waliuonyesha wanafunzi wale wachache ulinisaidia mimi kujua kuwa na mimi naweza kusaidia jamii kwa vitu ambavyo vichache tumevifanya.
Mwalimu aliyesimamia mradi huu katika shule ya sekondari ya Chang'ombe alikuwa na mtazamo wake juu ya mradi huu.
Kitu kikubwa wanafunzi wanajivunia ni ile wanasema uwezo binafsi wa baadaye, yani ujuzi binafsi wa baadaye, kwamba walikuwa wakifanya kwa makundi, lakini baadaye kila mmoja alikuwa anasimama na ile kazi ambayo alikuwa amefanya, kwa sababu tayari walikuwa wameshapata uzoefu, na vile vile ilikuwa inawapatia faida, kwa sababu akiwa mtaani akafanya ile kazi, anashirikiana na walimu kuuliza kwamba naweza nikapata wapi labda soko, au mimi ninacho hichi labda mnakihitaji, kama tulivyokuwa tukifanya awali shuleni. Kama uongozi wa shule imeupokea kwa mikono miwili, kwa sababu imetengeneza awareness kwa wanafunzi na wanafunzi wakawa wanaitikia mwito kwa kasi zaidi. Ikafika sehemu sasa wanafunzi kusema tuna watoro, lakini watoto wanavutiwa na ile mradi, wanakuja shule kwa sababu wanajua mbali na masomo watapata kitu fulani. Kwa hiyo shule kama shule wao wakawa wanapendezewa sasa na tudumishe hiyo miradi mbalimbali kuifanya mashuleni, kwa sababu wanafunzi wanavutiwa mbali na masomo tu, lakini wanavutiwa sana na hizo project shuleni.
Na huu ndio mradi uliowapa wanafunzi hawa CHANG'OMBE Demonstration Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2018.
Chukua hatua, onyesha uwezo.